Ni miongoni wa wasanii ambao wanakwenda kuperform. Naishika dom bendera sio kinyonge. Moni ametuacha, si hatuwezi kusingua, tunafanya kweli. Mkatie demu wako tiketi Uturuki, kuna wateja kuliko kumfungulia duka fokaliwa na wateja. Hiyo ngoma ga kwa mimi katika upande wangu kwanza niwaambie tu Wasafi Festival walichokifanya ni kitu kikubwa sana, na sisi hatuwezi kuiangusha Wasafi. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanatushika mkono, wanachokifanya kitu kizuri, sisi tuna paste kwao, tunafanya vitu vizuri kupitia wao, tunafanya kitu kizuri. Mimi naitwa Gearbox, jina la artist naitwa Gearbox and upcoming. Usu bwana, so napenda hip hop kwa sababu ndo mziki ambao ninaukubali, but kitu ambacho nachokifurahi kwa leo kukutana na Moni Centrozone, Malume Kinyamwezi, niga mimi niko mazingira yako haya hapa, au sio bwana? Moni Centrozone, au sio bwana? Mimi namkubali sana mwanangu kwa sababu before hata tukiwa tukibonga kwenye phone nini, hana roho ya kukunja. Kiufupi labda naweza kusema hana roho mbaya, hana roho ya kwa nini, yani yuko fresh kukunjua nafsi ili mfanye kazi.
Short sio mvimbaji.
Hana tamaa hizo, yani habari hizo yeye hana, yani yuko really, yani of course naweza kusema katika hip hop Moni yuko really, azingue. Yuko poa, yani anafanya mziki wa hip hop na amesimama kwenye nguzo zake tano, Kinyamwezi sana, azingue.
Sawa, tuje kwanza hapo kama ambavyo umesema kwamba Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanawasupport kwa namna ambavyo wao wamesema mna copy na kupaste. Pengine huoni kwamba kuna namna ambapo itawaathiri kwenye kucopy na kupaste wakati wanasema muziki wa saizi inabidi uwe unique?
Maana ya kusema kukopi na kupesi sijamaanisha kwamba anakopi nyimbo zao, no. Nikiangalia the way anavyofanya yeye, anavyoperform, the way alivyoanza, amekaza vipi mpaka alipofikia Mondi. Au sio bwana?
Kwanza
Kwa tuna paste kile kitu anachokifanya, the way alivyokaza, amekutana na magumu kiasi gani. Kwa kupitia magumu aliyokutana nayo yeye mpaka right now tunamzungumzia Diamond katika nafasi nyingine. Kwa kupitia yeye sisi tunajifunza. Ndio maana tunakopi yale mazuri anayoyafanya na mabaya anayoyafanya sisi hatuyaoni kwa sababu yote anayofanya mazuri. Shout out sana wana Mondi.
Okay, ukipewa nafasi ya kuzungumza na Chibu, kitu gani ambacho unaweza kumshauri pengine katika Wasafi Festival kuboresha, lakini pia hususan kwa wasanii ambao kila siku na wasaini wanaondoka na wengine kama hivi sasa tumeona amemsaini D-Voice. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri zaidi kwa huyu msanii mpya ambaye amemsaini D-Voice?
Kwa mimi naweza nikamshauri bro. Mimi siwezi kusemea kwamba labda kumshauri kupitia yule msanii kwa sababu brother akishapitisha ujue mpaka Monde amekupitisha bro, sio kinyonge yani. Ni mtu ambaye umeka straight, au sio bwana? So hawezi kupitisha mtu from nowhere tu umekamata chati basi na wewe ndo nini. No, kwa sababu mwisho wa siku yule anasikilizwa na wengi, anatazamwa na wengi. Kwa hiyo hawezi kukupitisha from nowhere tu msanii yoyote tu basi haya. No.
Okay, tuje kwa Moni Centrozone. Moni Centrozone, kwa experience yako ambayo umetuambia kwamba kidogo unabonga naye kwenye simu, ni mtu wa design gani Moni? Hebu tumzungumzie Moni kidogo.
Moni Centrozone bwana ni mtu mmoja ambaye nomo sana, au naweza nikasema ni mtu wetu wa mtaani kwetu. So anapokuwepo Moni, hata sisi tuliopo Domtown tunajisikia furaha, tunasikia happy kwamba oh, hey, tuna chama letu lile pale, tuna mwanetu yule pale, kuna mazingira ambayo tunaweza tukaweka tagi ubavu. Au sio bwana? Ni kwamba anajidai fulani, mbona yupo? Siwezi kukunjiwa mimi, mbona Moni yupo? Au sio bwana? Kwa kupitia Moni si wengine wadomu Kinyamwezi sana. Kwa sababu
Watu wa majengo sokoni.
Majengo sokoni, Moni Centrozone, Malume. Oa, yule ana nemu kibao na nickname za kutosha Kinyamwezi sana. Mimi msanii Gearbox.
Kuna namna ambavyo amekuinspire Moni Centrozone, pengine kwa namna ambavyo anaimba na wewe ukajikuta yes, na mimi ngoja nianze kuimba hip hop kama hivyo.
Yeah, of course kuna ngoma moja alimba anakwambia hivi, mkatie demu wako tiketi Uturuki kuna wateja kuliko kumfungulia duka fokaliwa na wateja. Hiyo ngoma huwa inanigusa sana kwa sababu kuna vitu ambavyo unajifunza kupitia maneno yake. Anakwambia ukimkatia, ukimfungulia demu duka, au sio bwana, fanya mkatie tiketi aende sehemu fulani. Sometimes kuna vitu ambavyo unakuwa unavikosa, au sio bwana? Ukimfungulia duka umefungulia wana, au sio bwana? Mkatia tiketi na maana aende kwa wana kule akaishi naye, ona kwa kinyonge. Kwa kuna vitu fulani ambavyo unajifunza, yeah.
Kwa ukajikuta ume inspired na kuimba hip hop pengine kwa namna moja au nyingine kupitia Moni Centrozone. Na Moni akikupa nafasi ya kutoa hip hop, amini kutoa collaboration, unadhani unaweza kuoa unyama design gani? Unaweza ukafanya unyama wa namna gani? Hebu tupatie hiyo kitu.
Kuhusiana na unyama kwa Moni Centrozone, kozi Gearbox anamjua. Au sio bwana? Anaelewa mikati yangu mimi, mikati yangu ikoje. Au sio bwana? Niga, mimi ni mbongo. Niko lele. Alafu mbaya zaidi sina longolongo niga, niko straight. Au sio bwana? So Moni anajua kabisa akisema anafanya collaboration na Gia, anafanya kazi. Mimi sizingue, akinipa basi natembea. Au sio bwana? Akinipa nafasi mimi sizingui na ninaitafuta sana nafasi nikae na yeye collab.
Eh bana, Wasafi Festival ukiachana na Moni Centrozone, msanii gani kwako pendwa siku ya leo ambao unatamani sana umuone, lakini pia huwa unamkubali siku zote? Umzungumzie kidogo naye.
Tunaomba backstage hapa tuanze show.
Okay. Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa Moni, au sio bwana?
Mimi siwezi kupinga, au sio bwana? Moni shout out sana, ni mtu ambaye yuko real bro.